We want to talk about the Premier League record. Actually, not Premier League record, but the records that have been broken by Premier League teams. And now I think we are remaining with only two records remaining, and the only team imebaki na hizo records ni @arsenal, si ndio? So how do you feel? You know the record? Ama nikukumbushe kidogo?
Nakumbuka tu moja.
Gani hiyo?
Unbeaten pekee.
Unbeaten.
Kuna ingine?
Kuna ingine tunasemanga @arsenal is the only team that has never been relegated. Lakini hii saa ndio Ferguson ni saa. Lakini saa hii the only saa we know treble inabamba. Saa hii ni hii treble ya 20th century.
Why do you think ya 1999 haibambi?
Okay, like kitambo goalkeeper bado alikuwa anavaa longi.
Shida yako ni mavazi.
Alafu referee bado alikuwa anatumia mdomo. Hello guys, karibu tena. This is Big Sports Africa, still your number one online football show in Africa right now, and I am still your host, Assassin Ibra. And today on our Big Sports Studios, we are so much privileged to have the Manchester chair lady. My dear, can you talk to our people?
Hi guys, naitwa Ima. Mi ndo chairlady wa United. Karibuni.
Thank you, thank you. And today now, Ima, we want to talk about the Premier League records. Actually, not Premier League records, but the records that have been broken by Premier League teams. First of all, we want to talk about a treble. Can you just, in a simple word, explain to us what a treble means?
Winning at least the Premier League, FA and the Champions League.
Like three cups in a season.
Three cups in a season, yeah.
Na ine, Umesema hiyo Man U ndo mnakula next season.
Quadruple. Next season. Zote nne.
Okay. So we want to see that we have Man City. Manchester City just played against Inter Milan the other day, and they managed to win slightly. You know, that was a slight win, a 1-0 win against Inter Milan. And with that, they managed to win the Champions League. Remembering that the Man City have had a very good campaign that this season, they won the FA, they also won the Premier League from @arsenal.
Premier League.
Eh? So they have a treble. There's only one team that has another treble. Ni timu gani hiyo?
Man United.
Yeah?
Man United.
Hiyo treble ilikuwa ya mwaka gani?
1999.
Thank you. So this is a treble of how many years ago? Like 30 years. But it's a good thing.
13 years. Yeah.
So we now have Pep Guardiola.
It's a good
Pep Guardiola has come in. He has won a treble with Manchester City. What is your take on that? How do you feel?
First of all, congratulations to him and to the whole of Man City.
True.
But as a fan, I really didn't want them to win the treble. For real, I didn't want them to win, but I think it's a good feeling, and the record has been there for like 13 years. So congratulations to Guardiola. Yeah.
And now I think we are remaining with only two records remaining, and the only team imebaki na hizo records ni @arsenal, si ndio? So how do you feel? You know the record? Ama nikukumbushe kidogo?
Nakumbuka tu moja.
Gani hiyo?
Unbeaten pekee.
Unbeaten.
Kuna ingine?
Kuna ingine tunasemanga @arsenal is the only team that has never been relegated. Eh? Yani the whole season. @arsenal, mimi team yangu since @arsenal the game began, since football began, @arsenal is the only team that has never been relegated. Manchester have been relegated in 1930. Na tena hiyo mwaka @arsenal Yeah, na lakini 1930 was so iconic because @arsenal we were number 1, Man U were number 20.
Tumerelegatwa like 3 times.
Ai, hiyo story haikunifurahisha. Can you talk about that thing? What can you tell Alex Ferguson that season?
Imagine msee anaongelelea records za ancestors watu hata 1930.
Hey.
But anyway, ni record pia, so I don't know. But sasa hiyo hata si record ya kujivunia, tuanzie hapa.
Yeah. Ya kujivunia ni kama gani?
Trophies.
Trophies.
Na nyinyi hamjaishinda Champions League, European football na hamtai 20 years to come maybe.
True, true. Eh?
Na hiyo ni just a maybe. So @arsenal msijichoche sana. Sisi bado tuko juu yenu vibaya sana.
Which is, yeah, hiyo ni sawa, lakini kusema ati we will never sio poa, kwa sababu like right now @arsenal we are cooking. This season we were going with something. We just wanted a Premier League, lakini ilitukataa kidogo. But for Manchester United, me personally, I think Alex Ferguson has been a good manager. Shida tu ni Alex Ferguson, even the people that ametrain, like the Wayne Rooney, the likes of Wayne Rooney, Michael Carrick, they are coaches right now, but they're really flopping. Look at Guardiola. Guardiola ametrain Xavi Hernandez, tuko na Vincent Kompany, Arteta, and Erik ten Hag. These people are they're good, Yeah, they're flourishing.
Flourishing.
So me, I would say that with the treble, I think Guardiola deserved a treble this season, and it's a good thing, and it's a good record that he's the only manager winning two trebles with two teams. He had another treble with my Barcelona, and right now he has with Man City. So, wewe, do you think that Guardiola needs to be put in the Premier League Hall of Fame right now that he has another treble?
Yes, he can.
Mm.
He qualifies, he deserves it, and I just hope watamweka time ikifika. Bado yeye ni mtoto. Watamweka time ikifika. I think sahii bado wacha aendelee kupika. So bado yeye ni mchanga sana.
Yaani humtambui bado.
Of course kwa style yake ya kucoach namtambua sana, but hajafika bado.
True, true.
Hata msijaribu kumcompare na Ferguson. Ai, saa.
Ah, no. Lakini hii saa ndio Ferguson ni saa. Lakini sahii the only saa we know treble inabamba. Sahii ni hii treble ya 20th century. Eh?
Why do you think ya 1999 haibambi?
Okay, like kitambo goalkeeper bado alikuwa anavaa longi,
Shida yako ni mavazi.
alafu referee bado alikuwa anatumia mdomo kama binja, so watu wengine hawezi sikia. But okay, it's a good history, but see, it's a history that wacha ibaki huko. With
Whether ni ya kitambo ama ni ya karibu, I think tunajivunia.
Mnajivunia.
Alafu pia Ferguson aliwork na team na players wenye wanatoka kwa academy, like anawatoa from chini to juu.
True, true.
Pep amework na maplayer already wameiva, hata kama amecook ako na maplayer wenye wameiva.
Like Pep Guardiola has really cooked.
He has really cooked, but ukicompare na hao wa kitambo.
Podolski. The likes of Lucas Podolski.
Na hatukatai, lakini walitoka wapi?
Okay, like okay, walitoka kwa academy, which was kitambo walikuwa na promote the academy side.
Walitoka wapi?
But with Pep Guardiola, I remember when Pep Guardiola came into Man City, Man City were not good. The only player that Pep Guardiola has remained with in the Man City squad is Kevin De Bruyne. These others amekuwa akinunua the other day amenunua Haaland, the other season alinunua Grealish. He has really been cooking slowly, slowly, slowly. And that's why I'm telling you, even Mikel Arteta tells us, trust the process. Yeah? It's a process. Yeah? Even you guys with the Manchester United right now, you need to trust the process. Ten Hag is a good coach. I mean, personally, I like Ten Hag kwa sababu this is a guy that has worked under Pep Guardiola. He understands what it takes to win cups. And with Pep Guardiola there, I think Pep Guardiola amekuwa fiti. Talking about these Premier League records, we also know that there is another team, the most decorated team in the Premier League. We are forgetting to mention Liverpool. Unajua Liverpool imewalemea sana.
Wametulemea, lakini we still have more Premier Leagues than them.
No, we now let's talk about trophies. Wewe umesema tuachane na Premier League ama tuache?
Premier League tuko juu yao. Si ni ukweli?
Na Champions League wako juu yenyu.
Vibaya sana. Hey, wako na sita na sisi tuko na tatu.
Wako na sita sahi peke yake.
Ni tatu tu tuwafikie.
Za mwaka gani?
The last one tuliwin 2008.
Tunaona ni mbali, ulikuwa unavaa kinyasa. Lakini but it's okay, it's good. Me, I also think that Liverpool are cooking, and Liverpool right now, hii season yenye tumetoka wamekuwa na poor season, but that is because of the injuries. Konate was out, Van Dijk alikuwa flop kidogo, and then Luis Diaz, unaona.
Hey, si kidogo sana.
Van Dijk aliflop sana, and then Luis Diaz going out, haikuwa poa. But right now wamenunua Mac Allister, wamerudisha Konate ako fiti, Luis Diaz is also there, Darwin Núñez and coordination yake na Mohamed Salah iko poa.
Imeanza kuingiana.
So I think mi naweza sema tu, right now with the Premier League, like the most decorated team in Europe, tuko na Liverpool with 68 trophies. Alafu eh?
Sisi 66.
Lakini wamewashinda bado.
Mbili tu.
Alafu sisi tunawafuata.
Na ngapi?
Usiwaambie ni ngapi.
Sema, sema, sema ni ngapi?
Sisi ndio number 3.
40?
Okay, we also have 48. Mmetushinda tu na 18. Kwani 18 ni mingi?
Sasa kama mko na 10 years kabla mshinde Premier League, wewe unaongelelea 18.
Eh? Eh? It's a new era. It's a new era.
Era gani? Hata sijui kwa nini unasema you are cooking.
Arteta era.
You've been cooking for more than 10 years bana.
Even this season we cooked for 268 days.
Tena sasa hata hiyo ilikuwa nyinyi ni pacesetters tu.
Eh? It's a good thing to be a pace setter lakini.
Kubalini tu. Lakini mbona ukuwe pacesetter na ukose kushinda whatever you're supposed to win pale mbele?
Okay. Another trophy that I know Manchester United mko nayo, acha nikukumbushe ni the Club World Cup.
Hiyo Club World Cup, hebu tupatie advice sisi kama watu wa @arsenal. What do we need to do?
Sasa advice ni tuanzie na kushinda hiyo Champions League. Sasa mbona unataka
Lazima. Unasema tuanze na
hata conference bana. Mwanzie na conference. Sasa mbona unataka kufly kabla ucrawl?
We aiming the galaxy. But Club World Cup mko nayo?
Eh?
Mko na Super Cup? Ai, hamna nini?
Sisi tuko na kila kitu.
Ai.
Nyinyi?
Sisi tuko na record. Hatujaenda relegation.
Sasa record.
Unasikia aje? We have the records and me personally I also know that.
Imagine Blackburn wako juu yenu.
Najua hata Nottingham Forest wako na ka Champions League kamoja.
Kweli? Nottingham wako na Aston Villa?
Ah, bado. Aston Villa bado ndio wamekuja Europa for since 2016 2012. Hapo kwa records lazima nikuwe rada kidogo. Kwa sababu najua nikiwa na mtu wa Manchester United kwa show inakuanga moto. So mi nadhani tu hizi records, mi personally naona Guardiola winning a treble. He has done a lot of justice to the football fraternity. Manchester United have been really hyping about this record they did in 1999. I was still in class 8. 1999, yeah. Did you watch that game?
I watched the highlights.
You watched the highlights.
Yeah.
Which year?
1999.
No. Hakukuwa na internet?
Oh, kuwatch highlights za hiyo game? 208.
No, na juzi. So hizi ni rekodi zenye nawaambia, hizi achana nazo. Sasa hii rekodi inabamba ni ya, eh? Hebu niambie kitu.
Hebu imagine mi bado huwa na brag ya class of 92.
Hey. Oh yeah, the class of 92, it was a good class, yeah, true.
Class of 92 bado najivunia, at imagine ni wazee kuniliko, but bado they were there even before I was born, so tuseme tuna watch two history, but we are coming back.
Lakini
We are coming back.
Okay, the Calculator FC, the real Calculator FC.
Watch the pace.
One word for our fans as we wind up, my dear. Yeah.
Mafans wote wa futa, muendelee kuwatch futa na kusupport football.
Yeah.
Mafans wetu wa Man U, kiburi iendelee, sisi ndo wale wasee, hatuwezi shindwa, hamwezi tushinda kwa ground, na ni either mchague one, tuwapige ama mtushinde, so choice ni yenu.
Yeah.
Mafans wa Man U, mahali mko all over the world, sisi ndio wale wasee.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Ah, mazee, na mimi pia naweza sema tu mafans wa Man U kitawaramba. Hiyo kiburi kitawaramba. I'm just happy that the sahi wanasema ati the only managers to win a treble are from Manchester.
Manchester, yes.
Now you have overchanged the statement, mazee.
See, we are brothers.
Eh?
See, we are brothers.
Okay, it's okay.
Yeah.
And also @arsenal, sisi pia we have all to brag about, even just leo asubuhi.
What are you bragging about?
I'm just telling you with fact that leo asubuhi Alex Ferguson has just confirmed that the unbeaten streak of Sir Arsene Wenger is the hardest, and he thinks that no one is able to break that right now.
In future, it will be broken.
No, hakuna. Maybe Gor Mahia. Will Gor Mahia come to play in Premier League?
Gor Mahia.
Yeah?
Afadhali Shabana.
So, thank you, thank you. Unasema wewe uko nyuma ya Shabana this season?
Vibaya sana.
Aya, mimi naye niko nyuma ya AFC Leopards. Maze, those who are following us, continue liking our show. Sisi tunawapenda tu sana, and also continue subscribing pale TikTok, go and follow. We are still your number one online football show in Africa right now. Na hata Udem anaweza wamalizia leo show. Hebu tumalizie show.
Watch Big Sports Africa and enjoy football.
Sport.
Bye bye.
Thank you. Come to Big Sports Studios and let's talk football bana. Leo tuko na Ngugi Immaculate, the daughter of Mumbi.
Yeah. Proud one.